Wiki hii kwenye makala ya Maji ni Uhai.
Mheshimiwa Rais, tulipeana makubaliano, Wizara ya Maji lazima tufanye mabadiliko ya kiutendaji. Mwaka jana mbio za Mwenge tumeongoza nchi nzima kwa sekta ambayo imefanya vizuri, lakini tuna programu ya P4R ambayo inafadhiliwa na World Bank. Mheshimiwa Rais, nataka nikupe taarifa, katika matokeo ya World Bank, Tanzania zaidi ya nchi 46, nchi yetu ndio inaongoza. Nchi mbalimbali zinakuja kujifunza namna ya utekelezaji wa miradi ya maji hapa nchini. Lakini pia tulipeana maelekezo katika miradi hii ya Mwenge ambayo tunaitekeleza yote tukapiga clean sheet. Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa, miradi zaidi ya 175, hakuna mradi hata mmoja uliokwama. Ni kazi ambayo imefanywa na watendaji wetu wa Wizara ya Maji. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais, mimi nina ombi tu, pamoja na kazi kubwa ambayo na nzuri ambayo wanaoifanya watendaji wetu wa Wizara ya Maji, ukifanya ziara maeneo mbalimbali, wakati mwingine unaona baadhi ya changamoto ni vitendea kazi. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumekaa hapo tumeteta, umesema unaanza na watendaji wa utendaji hasa maeneo ya vijijini RUWASA, wahandisi wa maji wote vijijini unakwenda kuwanunulia magari. Haya sio mapenzi, haya ni mahaba. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunamshukuru sana Rais wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu kwa kutujalia na kuja kutufungulia huu mradi wa maji, kwani tumepata shida kwa muda mrefu juu ya maji katika kijiji cha Kizonzo pamoja na Ishelui moja kwa moja.
Kwa sasa tunapata maji kwa ukaribu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupata mradi huu.
Usikose kuangalia makala ya Maji ni Uhai Jumatano ya wiki hii saa 2:30 usiku na marudio ni Alhamis saa 2 kamili usiku hapa Channel 10.